Some money and a cars to move around, some beautiful friends to come around. But why am I so lonely?
E bana, hii ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize kwa siku kadhaa amekuwa akionyesha wazi kwamba inawezekana kwamba maua ambayo alikuwa ameyachoma si kweli. Katika siku ya jana alivyokuwa ameweza basi kuandika kwamba yalikuwa ni kwa ajili ya Kajala, bali ilikuwa ni nyimbo hii ambayo inatakiwa kuanza kwenda kutoka muda ambao si mrefu. Ambacho nimekipenda zaidi ni Harmonize alivyoanza kuimba katika wimbo huu. Kwanza kabisa ameweza kumwambia kwamba producer ambaye ame produce nyimbo hii Aba, usiweze kuomba samahani Aba. Hili ni jambo ambalo lina don't be sorry Aba, yani ni kama vile Aba, yani usiumie kwa hichi ambacho kimetokea. Lakini pia namna ambavyo ameshuka na vesi zake za hapa na pale, Kiingereza fulani hivi ambacho kinavutia, ngoma ambayo ameigonga I say kiukweli Harmonize katika swala zima la ngoma, hapana, mimi naweza nikasema kwamba uandishi wa Kiingereza kwa sasa anaenda vizuri sana. Kwanza kabisa ameandika kwamba around like me why I'm so lonely, man I feel so lonely, only call one called me, na wengi wananiita baby lakini sijui yupi wa kumwamini. Kwa kifupi ni kwamba ngoma inaitwa Lonely. Humu ndani Harmonize ameandika katika hali ya uchungu, lakini paka Mwana FA ambaye basi ni mheshimiwa kwa sasa ameshtushwa na kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa muda huu. Hii ni aina ya mziki ambao ni wa tofauti. Tuli expect labda Harmonize hatuweza kwenda kuachia nyimbo kama alivyoweza kuambia bana, sitaachia nyimbo nyingine mpaka nitakapoachia album, lakini kwa sasa imekuwa tofauti. Hapo nyuma yake magari yamekaa ya kutosha, magari ya kifahari, lakini wote kwa pamoja anajaribu kusema kwamba hamuoni yule ambaye ni sahihi, na wote anawaona tu ni wale wale, wala hamuoni, na wote wamekuwa ni wale wale ambao kila siku wamekuwa wakimdanganya katika moja na mbili. Bana, nimejaribu kwenda kuangalia nani ambaye basi wameshtushwa na jambo hili. Tunaanza na generation ya nyuma kabisa. Hapa tunamuongelea AY, mmoja kati ya mwamba ambaye ametikisa kwa miaka mingi sana ya nyuma. Naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya miamba ambao wamechonga barabara ya mziki huu wa Bongo Flava. Ameandika kwamba Simoni, ameweka pale emoji za moto za kutosha, afu akaweka fire burn Harmonize. Lakini pia AY huyo huyo akaja tena kureply. Nafikiri kuna comment ambayo mtu aliweza tena hapo ku comment, anaitwa Natalia Kenny 21. Niangalie comment yake, ameandika AY Tanzania, mbona kama nimekusikia? Afu AY Tanzania akasema ndio naanza kufungua makabati. Ndio naanza kufungua makabati. Inawezekana AY humu ndani yupo, lakini pia amerudia mara mbili comment hiyo. Lakini baada ya hapo inawezekana kwamba katika ngoma hii pia Mwana FA yupo pia, ndio maana ameandika noma sana. Au AY yupo katika kipande hichi au katika ngoma hii, inawezekana kabisa. Wengi wameogopa kwa hichi ambacho Mwana Falsafa ameweza kudondosha comment, lakini pia AY ameanza kudondosha comment. Baada ya hapo JR ameandika kwamba the greatest of the all time go to. Alafu pia Konde Gang, label nzima ikaandika pale, ikapiga pale alama ya emoji ya love nyeusi. Baada ya hapo MC Garabi naye akasema kwamba the verse is bombo clant. Bana, namna ambavyo watu wameshtushwa na hichi ambacho kinaendelea. Baada ya hapo tena Aba Process ambaye ameproduce ngoma hii ameandika kwamba you know the sound. Alafu mwisho wa siku waga inaitikia Aba. Kama mmeshawahi kusikiza ngoma za Aba nyingi, na mwisho wa siku Harmonize hapo mwanzoni kabisa amesema kwamba Aba don't be sorry. Inawezekana kwamba Simoni ndio ngoma ambayo ameshirikishwa labda AY au ni Harmonize featuring Mwana FA. Humo ndani itakuwa ni bonge moja la ngoma ambalo sikuwahi kuexpect kwamba Harmonize atakuja kutoa ngoma maybe na AY au Mwana FA. Maana AY hapa ameshathibitisha kwamba yupo katika ngoma hiyo. Cox Dawa Yao anasema kwamba pole sana mzee, mimi kuna leso alinipa nimeichoma juzi tu lakini bado namkumbuka. Baada ya hapo Moja Kunta naye ameweka pale emoji za moto. Aza Boy anasema kwamba Litembo, kwamba kuna kitu ambacho ni unyama sana. Msamiati ambaye ni mmoja kati ya wasanii, uwe umenye Petman wa kuache moto wa kutosha. Bana, hapa najaribu kuangalia ambao wameshtushwa na jambo hili. Hapa comment nyingi ni za mashabiki, lakini pia hata mastaa tofauti tofauti ndio nazo zitafuta hata mastaa hapa ili tuende sambamba kwa hichi ambacho Harmonize ameweza kukidondosha katika siku ya leo. Lakini pamoja na haya yote, hii ni moja kati ya comment ambayo nimefurahishwa nayo. Huyu nafikiri kwamba ni jamaa wa Arusha, ameandika kwamba Francis Makina kamzozo sana. Yani kamzozo ni kama vile hii ngoma ni hatari. Yani kamzozo ni kama vile usumbufu fulani hivi. Yani ngoma ni hatari sana. Lakini pia oya, huyo Aba Process sio mtu mzuri. Ukipinga Itakuwa umezoea ubishi. Binafsi kibongobongo sijaona type yako. Hapo kuna namna kama vile 24 Shaba ameamua kumsifia Aba kwa hichi ambacho amekigonga katika biti hii ambayo humo ndani Harmonize inawezekana AY naye yumo katika ngoma hii, na kama AY hayupo basi inawezekana ngoma hiyo umeshaisikiliza AY pamoja na Mwana FA kwa muda mrefu sana. Ni watu ambao wamefanya kazi kwa jitihada kubwa sana. Sijui kama kuna generation ambayo iliamua kuacha kazi za ofisini alafu wakaingia katika swala zima la biashara ya muziki kama generation ya kina AY pamoja na Mwana FA. Ni watu ambao waliamua kuacha kazi kabisa za maofisini wakaingia katika sanaa na mwisho wa siku imeweza kuwalipa na kuendesha maisha yao. Mimi naamini kwamba katika generation hii ya sasa Harmonize anazidi kuonyesha kipaji chake kupitia mambo mengi ambayo yameweza kumkuta katika maisha yake, pamoja na kwamba katika siku ya jana aliamua kuposti picha za maua pamoja na cheni mbalimbali, akasema kwamba ni upotevu wa pesa, lakini pia ni waste of time. Lakini katika siku hii ya leo pia ameandika kwamba current situation, yani wakati huu kitu ambacho anakipitia ni kwamba ndio hivyo, amuoni na yuko lonely. Na kwa kifupi ninafikiri kwamba wengi wetu tulikuwa tuna expect labda Kajala atarudiana naye, lakini pia wengi wetu tulikuwa tuna expect labda mahusiano yao yangerudi kama zamani, lakini baada ya muda mfupi tumeweza kushuhudia mabadiliko makubwa sana, mabadiliko ambayo sidhani kama kuna mtu atakuja tena asimame mbele zao au mbele yao aweze kuwakutanisha wawili hao au watatu hao, kwa sababu ni watu ambao wameweza kugombana kuanzia kwa mtoto, nikiwa ana maana kwamba mtoto wake Paula, ambaye basi Paula katika siku za karibuni alisema kabisa waziwazi kwamba Harmonize anamchukia sana Harmonize, na katika siku hii ya hivi karibuni tumeweza kushuhudia kabisa kwamba Harmonize na yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye ameomba msamaha kabisa kupitia media, na sasa hivi ameimba tena nyimbo nyingine inaitwa Simoni, anaimbia maisha yake ambayo ni yana uhalisia. Mimi naamini kabisa kwake Kajala Harmonize ndio amefika kabisa, na sijui itakuwaje kwa sababu katika siku za usoni ana expect kuoa, na kama akimuoa Kajala itakuwa ni bonge moja la issue ambayo itakuwa amechukua gazeti la jioni, kwa sababu ni mwanamke ambaye uwezo wake sasa hivi wa kuzaa unakaribia kufika mwisho, labda tu ataamua tu kusindikizana naye katika kipindi cha uzeeni. Lakini kwake Harmonize mpaka kwa muda huu bado ni moja kati ya mtu ambaye anamuangalia sana mwanamke huyo na anamuongelea sana katika interview mbalimbali, na anajaribu hata kuandika katika kurasa zake za mitandao. Jaribu kuangalia hata hii nyimbo hii aliyoitoa hichi kionjo, basi tunapata picha kwamba yawezekana kwamba amemuimbia Kajala humu ndani, sababu labda Kajala ndo alikuwa mwanamke ambaye ni sahihi baada ya kina Sara kuweza basi kupita katika mikono yake, baada ya kina Abigail Chams kuweza kupita katika mikono yake, japo anasema kwamba hawajatoka kimahusiano, wote kwa pamoja wanabisha na kuweka waziwazi kwamba hawajahusiana katika jambo la hivi karibuni. Mimi naamini kabisa kwamba kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa ni ujio mpya wa ngoma ya kwake Harmonize, na sijui nani ambaye atabisha katika hili, kwa sababu uwezo wa kwake Harmonize katika uandishi unazidi kuthibitishwa kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anaandika nyimbo vizuri sana, na maybe ni ghostwriter. Mimi sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.